Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Poa?
Niko poa kabisa.
Mpaka sauti kama inaondoka.
Jamani, yani furaha ikizidi unajua sijui nisemeje, lakini ni zaidi ya furaha.
Performance ya Young Africans unaizungumziaje siku ya leo?
Da, ise performance ni kubwa sana, wachezaji wamecheza mpira mzuri, naishiwa maneno, lakini yote kwa yote asante Mungu kwa ushindi mzuri sana.
Eh?
Asante Mungu kwa ushindi mzuri, yote kwa yote.
Pacome Zouzoua.
Pacome.
Mechi ya tatu ana score mbele.
Aise, Pacome sijui hata nimfananishe na kitu gani. Yaani sijui niseme nini, lakini Pacome ni mtu na nusu. Pacome ana pepo yake.
Zawadi gani ungetamani kumpa?
Ningetamani kumpa zawadi gani? Mimi ningemwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kutufurahisha sisi mashabiki wa Yanga Africa.
Unaiona Yanga ikitinga robo finali?
Sio robo finali, finali kabisa.
Eh?
Na finali kabisa, sio robo wala nusu, yani ni finali kabisa.
Kweli?
Kombe tutachukua, yes.
Kweli?
Kwenye football kila kitu kinawezekana. Wai, kwa nini siwezekane? Kila kitu kinawezekana.
Ulimuona Skudu Makudubela?
Nimemuona yale, ile sio ya mapiano ile ana shake shake anafanya nini? Da. Yaani sijui nikwambiaje, yani Yanga ni zaidi ya moto.
Yanga
ni zaidi ya moto.
Kituo kinachofuata dhidi ya Belouizdad.
Kila laheri huko tunaenda kufanya makubwa zaidi.
Eh?
Yeah.
Sawa, jana umemwona mtani naye ameweza kucheza mechi yake dhidi ya Wydad.
Sisi jana mimi sijaona mpira wao, kwa hiyo sifahamu chochote.
Eh?
Yeah, sifahamu chochote kuhusu mpira wao.
Kwenye ligi sasa mnarejea dhidi ya Tabora United ambayo itachezwa
Yanga bingwa, tunavyorejea kwenye ligi Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Kitu gani ungetamani Young Africans waboreshe?
Hakuna chochote anachoboresha, lakini yani kila kitu kipo vizuri. Kila kitu kipo vizuri.
Pacome Zouzoua ni kama vile anaendelea kuwafurahisha wananchi.
Ndio maana nikasema hivi, Pacome ni mzuri na anaendelea kuwa mzuri, na ninachoomba mimi azidi kupewa na Mwenyezi Mungu afya njema, azidi kutufurahisha sisi mashabiki, hakuna kitu kingine.
Konkoni
wote wako vizuri.
Umeona
Wote wako vizuri. Yaani Yanga Africa hakuna mchezaji mbovu bro, wote wachezaji wazuri, na ndio maana wapo timu kubwa ya Yanga Africa, hakuna mchezaji mbovu.
Konkoni anastahili kuendelea kubaki Yanga.
Wote wanastahili, na ndio maana akasajiliwa Yanga, na yeye pia ni mchezaji mzuri.
Eh?
Yes, na ndio maana akasajiliwa Yanga.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa Yanga.
Tuzidi kuja kuisupport timu, timu inafanya vizuri daima, mbele nyuma mwiko.
GSM Day leo.
Yes, GSM anafanya, si unaona mambo ya uji kabisa, ameenjoy. Yani zaidi ya neno kuenjoy.
Neno moja tajiri. Maana leo ilikuwa ni siku yake.
Tunampenda na Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema. Hilo tu.
Tajiri.
Tunampenda na Mungu azidi kumpa afya njema. Yanga oye!
Crazy Rocket now available on PMBet.